Kitabu cha Luka,
We are going to read from the book of Luke.
Luka 6
Luke 6,
kuanzia mstari mdogo wa 43 hadi 45.
Luke 6, 43, 45.
Aliye na Biblia ya Kiswahili anaweza tusomea.
If you have a Swahili Bible, you can read for us.
Kitabu ni Luka 6:43 hadi 46. Biblia inasema mti mzuri hauzai matunda mabaya, wala mti mbaya hauzai matunda mazuri. Watu hutambua mti kutokana na matunda yake. Ni wazi kwamba watu hawachumi tini katika michongoma, wala hawachumi zabibu katika mbigili. Mtu mwema hutoa yaliyo mema kutoka katika hazina bora iliyomo moyoni mwake, na mtu mbaya hutoa yaliyo mabaya kutoka katika hazina mbaya iliyo moyoni mwake. Kwa maana mtu huongea kutokana na yale yaliyojaa moyoni mwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inatueleza vizuri ya kwamba
The Bible tells us
mti mwema
that a good tree
huzaa matunda mema
will give a good fruits,
na mti mbovu huzaa matunda mabovu.
and a bad tree will give out bad fruits.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, wewe ni mti wa aina gani?
Which type of tree are you?
Inazungumzia kuhusu sisi binadamu.
The scripture talks about us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maisha yetu, jinsi tunavyoishi,
In this life, the way we live,
sisi ni ule mti wa aina gani?
which type of tree are we?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotafakari moyoni mwako na kujiangalia jinsi unavyokaa, wewe ni mti wa aina gani?
As you think about yourself, who are you?
Na matunda yako ni unatarajia yawe matunda mazuri au yawe matunda mabovu?
And the fruits that you expect, are they good or bad?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maisha ya Wakristo,
In the life of Christians,
ukiwa umempokea Yesu,
when you have received Christ,
unafaa uishi maisha ya ule mti ulio bora,
you need to live a life of a good tree,
uweze kuzaa matunda ya wokovu,
that you may give out fruits of salvation,
matunda yanayompendeza Bwana.
fruits that makes God to be happy.
Unapokuwa mwinjilisti,
When you are an evangelist,
ukihubiria nafsi zilizopotea kule nje,
when you preach to the people who are outside there,
nafsi zitakazopokea huyu Yesu
the souls that will receive Jesus
na zikae katika njia za Mungu,
and live in the ways of God,
hizo nafsi zitakuwa yale matunda yaliyotoka katika uinjilisti wako.
those souls will give out the fruits that come from your evangelism.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisani, wewe ni mti unaozaa matunda yapi?
In church, which type of a tree are you?
Je, wewe ni mwimbaji?
Are you a singer?
Wewe ni mchungaji?
Are you a pastor?
Wewe ni mwinjilisti au mwombezi?
Are you evangelist or are you an intercessor?
Je, wewe ni mti ulio bora ama mti ulio mbovu kanisani?
Are you the bad tree or the good tree?
Tunapoweka mikakati kanisani,
When we make our programs in church,
tukiwa kama mwili mmoja wa Yesu Kristo,
as we are together as the family of Christ,
Kisha tuweke mikakati ya kwamba inapaswa tujenge kanisa
And then we put in place that we need to build a church
ama tuweze kununua vifaa vya kutumika kanisani.
Or buy some items that we need to use in the church.
Ule mti mzuri utaunga mkono
The good tree will support it
kwa sababu matunda yatakayotoka katika ujenzi wa kanisa ni matunda mema.
Because the fruit that will come out of building the church will be a good fruit.
Kwa sababu watu watapata mahali pa kumwabudu Mungu.
Because people will find a place to worship the Lord.
Lakini unaposimama na kupinga ya kwamba haiwezekani, tuchukue muda kwanza,
When you stand against it and say that we need to take time,
au labda useme ya kwamba pesa zitatoka wapi,
or say, where will we get money?
Labda Mungu amekupa uwezo wa kupata zile fedha,
Maybe God has given you that opportunity to find the money,
lakini hauwezi zitoa kwa ajili ya kazi ya kumjengea Mungu hekalu.
And you cannot give them for the work of God.
Jua kwamba wewe ni ule mti wa kuzaa matunda mabovu.
You need to know that you are the bad tree.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, wewe ni mti uzao matunda mema au matunda mabovu?
Are you the tree that bear good fruits or bad fruits?
Je, kuna mtu yule anayeweza kuja kwako kwa ushauri?
Is there anybody who can come to you for advice?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama wewe ni yule mtu wa kupiga wenzako vita?
Or you are that person who competes or fight each other?
Ama wewe ni yule mtu wa kuvunja wenzako moyo?
Or you are the one who discourage people?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mtu wa aina gani?
Which type of a person are you?
Je, unaweza kuwa mfano kwa wengine?
Can you be a good example to other people?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiwe watu wa kuja kanisani,
We need not to be people who are just coming to church.
Tunafundishwa, tunahubiriwa,
We are taught, we are preached to,
tunasikiza neno,
we listen to the word,
tunaelezewa hadi kiundani,
everything is explained.
Lakini hakuna utofauti unaoonekana katika maisha yetu ya Ukristo.
But there is no difference that is seen in our lives.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapokaa katika maisha ya Ukristo,
As we live a life of Christianity,
inafaa tuwe na utofauti na wale watu ambao hawajampokea Yesu Kristo.
There should be a difference between us and the people who have not received Christ.
Tuwe watu wa kuigwa mfano.
We need to be people who are a good example.
Na huwezi kuigwa mfano ukiwa mtu wa kuzaa matunda mabovu.
And people cannot follow you if you are bearing bad fruits.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mtu atasema ya kwamba kama wokovu ni kuishi katika njia hiyo, wacha wokovu ukae.
Because somebody will say, if that is salvation, then let it be.
Kwa sababu ameshuhudia yale matunda mabovu yaliyotoka kwako.
Because they have seen the bad fruits that come from you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunapokuwa watu wa kuzaa matunda mema,
But when we are people who bear good fruits,
watu wenyewe watakuwa wanaona kwa macho
people themselves, they will just see it.
Bila kujionyesha, wenyewe watashuhudia kwa macho
Without you showing up yourself.
Kisha watajua kwamba huyu mtu alimpokea Yesu Kristo na anakaa katika njia zake.
They will come to understand that this people is born again and is living a Christ-like life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao walio katika ndoa,
The people who are in marriage,
je, katika hiyo ndoa umepanda mbegu ipi katika hiyo ndoa?
In that marriage, which type of a seed you have planted?
Na ni mbegu gani unayotarajia kuvuna?
And which type of fruit are you expecting?
Ukipanda mbegu isiyomfurahisha Mungu,
When you plant a seed that does not please God,
ujue ya kwamba utakuja kuvuna matunda ya dhambi.
You need to know that you will bear a bad fruit of sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa msherati au kahaba,
When you decide to engage yourself in immorality,
mazao yako au matunda yako hayawezi kuwa matakatifu.
the harvest or the fruits will never be holy ones.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unapokaa katika njia za kumpendeza Mungu,
And when you live a life that pleases God,
utakuwa mtu wa kuzaa matunda yanayompendeza Mungu.
you will be a person who bear good fruits that pleases God.
Hata kile kinachotoka katika kinywa chako,
Even the things that comes from your mouth,
utakuwa mtu wa kunena mema,
you will be speaking good.
Utawazia wenzako mema,
You will think good for people.
utaweza kutamka baraka kwa wenzako.
You will speak a blessing to people.
Lakini unapokuwa mtu mbovu,
But when you are a bad person,
hauwezi wazia mwenzako mema.
you cannot think good for them.
Utaishi maisha ya yule mtu anayepinga Kristo.
You will live a life of somebody who rejects Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokaa katika nyumba yako, sisi kama mama,
As you stay in your house as ladies,
jinsi tunavyokuza watoto wetu,
the way you bring up your children,
inafaa tuwalee katika njia bora,
we need to bring them up in a good way,
ili wanapokuwa watu wazima waweze kuwa matunda mazuri.
that as they mature up, they be good fruits.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapowalea watoto wetu katika njia za Mungu,
As we bring up our children in the ways of the Lord,
utapata ya kwamba wakati wanapokuwa watu wazima,
you will find that when they grow up,
kuna yule anayeweza kuwa mchungaji,
there is that one who can be a pastor,
kuna yule anaweza kuwa mwimbaji,
there is that one who can be a singer,
kunaweza tokelezea pale mwinjilisti,
there can be an evangelist,
kwa sababu ya zile misingi ulizowawekea wakiwa wadogo.
because of the foundation that you brought them up in.
Lakini unapokuza watoto katika njia isiyomcha Mungu,
But when you bring people in a way that does not glorify God,
tuseme ya kwamba unapeleka watoto wako kwa ushirikina,
like you are taking your children to the witchcraft,
jua ya kwamba watakapokuwa watu wazima watapeleka familia zao kwa ushirikina bado,
you need to know that when they grow up, they will take their family to the witchcraft.
kwa sababu walikuwa wakijua ya kwamba hivyo ndivyo maisha yanavyostahili kuwa,
Because it was planted in their hearts that that is the way of life.
na hiyo ndiyo mbegu uliopanda katika maisha yao, na utakuja kuvuna hayo matunda ya kuabudu ushirikina.
And that is the seed that you planted in their lives, and they will live with it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo inapasa tuwe watu waangalifu zaidi,
So we need to be so keen.
tuwe watu waangalifu zaidi.
We need to be keen and alert.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi unavyokaa katika nyumba yako,
The way you engage yourself in your house,
jua ya kwamba yule mtoto unayemlea anasoma kwako.
you need to know that the child that you are bringing up is learning from you.
Kile unachokitenda atakuja kukitenda.
Whatever you do, the child will come and do it.
Hata ukizoea kuita baba yake jina,
If you are used to calling his father a name,
kwa mfano niite mume wangu Felix,
like you call, maybe she calls her husband Felix,
kisha mtoto asikie nikimuita hivyo,
and then the child will hear you calling him that way.
jua ya kwamba itafika wakati huyo mtoto atamuita baba yake hilo jina,
You will come to realize that the child will start calling the father with the name,
na ni wewe utakuwa wa kwanza kumhukumu ya kwamba anakosa nidhamu,
and you are the one who will come and punish the child.
ili hali ni wewe uliopanda hiyo mbegu kwa mtoto.
And it is you who planted that seed.
Kama haungemuita hilo jina,
If you could have not called your husband with his name,
hangejua ya kwamba baba yake anafaa kuitwa hivyo.
he or she could have not known that his or her father could be called that way.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiwa watu wa kukaa katika maisha ya masengenyo,
When we are people who are living a life of gossip,
Hata mtoto anajifunza kwako.
Even the child is learning from you.
Mnapokaa wawili watatu mkisengenya wenzenu,
When you are seated, three of you are talking about somebody.
yule mtoto anasoma kwako,
That child is learning from you.
naye atakuwa shabiki wa masengenyo,
And the child will be brought up as a supporter.
Na hilo ni tunda bovu ambalo utakuwa umezaa katika uzao wako.
And that is the bad fruit that will have bared in your generation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, wewe ni mti wa kuzaa matunda yapi?
Which type of a tree are you?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijakuja kushtumu mtu,
I've not come to condemn somebody,
lakini ningependa tuweze kujiangalia sisi wenyewe.
but I would like us to look at ourselves.
Tunakaa katika maisha ya kuzaa matunda mazuri au matunda mabovu.
We live a life of bearing good fruits or bad fruits.
Usitarajie ya kwamba maybe wewe mwenyewe ni mti wa mwembe,
Don't expect yourself to be a mango tree,
kisha utarajie ya kwamba utakuja kutoa matunda ya parachichi.
Then have an expectation to bear another fruit that is not it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo inastahili tujiangalie sisi wenyewe,
So you need to look at yourself.
Tukae katika ule msingi wa mti wa kuzaa matunda mazuri,
You live in a good foundation that glorifies God,
matunda mazuri katika Kristo.
That bring up a good fruit in Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hayo ndiyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu
Because that is the will of God
ambapo inapaswa tukae.
That we need to live.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hayo machache mkaweze kubarikiwa.
And for that, may the Lord bless you.